Kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha iliyosababishwa na ushuru wa juu nchini kumepelekea Wakenya kutafuta mbinu za kukwepa ushuru huu. Elizabeth Nyambura ni mtaalamu wa ukandaji ambaye imemlazimu kuhamisha biashara yake hadi msituni ili kuhepa kulipa kodi na ushuru. Aisha Saif anasimulia taarifa hii.
Huku ukosefu wa ajira ukiendelea kuongezeka nchini kufuatia gharama ya juu ya maisha, ushuru kupita kiasi na kupanda kwa bei za bidhaa muhimu, vijana wengi wamelazimika kubuni mbinu mpya za kujikimu ili kuweka chakula mezani. Elizabeth Nyambura, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kituo cha MedTouch na ni mama watoto wawili, ni mtaalamu wa kipekee wa ukandaji wa viungo vya mwili ambaye baada ya kuathirika na kupanda kwa ushuru ameamua kupeleka biashara yake ya ukandaji msituni ili kuepuka kulipa kodi ya majengo ya biashara yake na ushuru.
Idea ya kufanya massage outdoor kwa msitu ama mahali tu open ilikuja after kufanya hiking. Tulipanda mlima na tukiteremka tulikuwa tumeumwa na muscles sana. So nikienda nyumbani nikafikiria like hii ni business opportunity.
Anaeleza kuwa inamlazimu kukutana na wateja wake wakiwa mapumzikoni au wakiwa wamebarizi msituni.
Na sifanyagi massage nje kwa mtu mmoja, nafanya na corporate, maybe institutions wameenda team building, wameenda hiking, wameenda picnic, wameenda tu kujienjoy, au ndio watu mimi na target.
Nikilinganisha hii na ya ndani, mi naweza tamani kuendelea tu na hii ya nje. Ina kuconnect na nature, ina kuondolea kama ni mafikra, kama ni uchofu.
Licha ya mapato madogo anayopata, ana ndoto za kujenga nyumba ambayo pia itakuwa shule ya kufundisha kina mama wadogo ili waweze kujikimu kimaisha na familia zao.
Kulingana na ile kipato napata, niko na mpango wa kujenga mansion. Hiyo mansion ikuwa mahali naishi, mahali ni shule ya kutrain sana sana the young mothers ndio waweze kujimudu kimaisha na kuangalia watoto wao, na pia mahali nitakuwa na massage center kubwa yenye itaajiri watu wengi.
Kinyume na lalama za Wakenya, Rais William Ruto katika hotuba yake kwa Wakenya kuhusiana na gharama ya maisha alisema kuwa utawala wake umejitahidi kuhakikisha taifa linapiga hatua kutatua kupanda kwa gharama ya maisha. Aisha Saif, Runinga ya KU.